Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualika kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ainadi Tanzania Uturuki, mikataba 6 yasainiwa itagusa elimu, uchumi. Erdogan atoa pole kwa mafuriko, vifo wanafunzi. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Warioba ataka muungano wa wananchi, asema uliopo ni imara, hautogawanyika. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dead Mafia atuhumiwa kubaka atenguliwa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Majaliwa ataka CAG apewe uhuru. Habari katika ukurasa wa 19. Msama mbaroni tuhuma za utapeli viwanja. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti ya Habari Leo limeandika HESLB yaongeza wigo wa mikopo. Habari katika ukurasa wa 3. Safari ya meli Mtwara Komoro yazinduliwa. Habari katika ukurasa wa 5. Samia atupa pole kwa Ruto kifo mkuu wa majeshi. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi ataka miundombinu itunzwe. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti ya Habari Leo Jumamosi ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni polisi wamchunguza Dede aliyetenguliwa, atuhumiwa kufanya ngono na mtumishi wa ndani mwenye umri wa miaka 18. Jeshi la polisi laeleza msingi wa tuhuma. Rais Samia atengua uteuzi wake usiku wa manane akiwa Uturuki. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Aprili 18, tarehe ambayo uteuzi wa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia umetenguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan bila kutaja sababu za uamuzi huo. Gazeti hili limeandika Waitara Mpina waivaa TAKUKURU. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili ikiwa na nukuu ya Mwita Waitara ikisema umekuwa na uchunguzi usioisha katika maeneo mbalimbali, yaani siku hizi ikitokea kuna mradi fulani unashukiwa kama kuna rushwa, TAKUKURU wanaingia kati, wanachukua mafaili, wanakaa nayo hata miezi 6 mpaka mwaka mzima, kazi imesimama, mradi hauendelei na uchunguzi hauishi. Hii ni nukuu ya Mwita Waitara. Lakini pia kuna nukuu ya Luhaga Mpina yenye ikisema kumekuwa na shida kubwa TAKUKURU, mkurugenzi wa mashtaka nchini ana taarifa zao, wezi wakaguzi wana taarifa zao, wakaguzi wanakagua na kubaini kila aina ya wizi, kila dalili ya wizi katika maeneo husika. Unaenda kwenye taarifa ya TAKUKURU, hakuna hizo taarifa, hazifanyiwi kazi mahala popote, hawasemi kama ni wizi au nini kilitokea. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Kifuta machozi aliyekufa akiokoa mwanafunzi balaa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Warioba, tuyatazame yanayowagusa wananchi kwa usawa pande zote, habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Warioba, mtazamo wa nchi mbili hatari kwa muungano, anyoshia kidole mambo ya kumulikwa, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Tanzania Uturuki zatia saini hati 6 za makubaliano, habari katika ukurasa wa 3. Miradi taasisi 180 za chunguzwa, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Dede anayedaiwa kubaka mfanyakazi wa ndani mbaroni, habari katika ukurasa wa 4. OSHA kuwanasa wenye kampuni zisizosajiliwa, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Majaliwa ataka CAG apewe uhuru, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani imeandika Arteta tutasajili mshambuliaji mpya, habari katika ukurasa wa 21. Simba Yanga na nafasi ya ubingwa, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele. Rais Samia aanika fursa za uwekezaji nchini Tanzania, awakaribisha wafanyabiashara wawekezaji kutoka Uturuki Kuwekeza katika sekta mbalimbali. Aitaja Tanzania kuwa na fursa lukuki ikiwemo madini ya kimkakati, bandari, miundombinu rafiki kwa wafanyabiashara. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mpango awafunda vijana kuhusu muungano, habari katika ukurasa wa tatu. Dr. Nchimbi awacharukia viongozi madalali CCM, habari katika ukurasa wa tatu. Rais Dr. Samia apongezwa kutunukiwa PhD, habari katika ukurasa wa tano. Waziri Mkuu aipa maagizo mazito Wizara ya Nishati, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwigulu ataja mafanikio lukuki Tanzania MCC, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa aeleza uhuru aliopewa CAG, asema amepewa mamlaka ya kufuatilia kila senti na uwajibikaji wa serikali. Habari katika ukurasa wa pili. Katambi, maendeleo ya vijana ni kipaumbele cha Rais Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa tatu. Miaka 60 ya Muungano, Dr. Mpango awafunda vijana nchini, awataka kuongeza jitihada katika kufahamu historia ya nchi ili kuhakikisha wanapata uelewa wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika wananchi waalikwa kujionea na kusikilizwa kero zao maonesho ya nishati. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Heameda yazindua mtambo wa kisasa ya matibabu ya moyo. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Jumamosi ya leo. Nalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa atoa maagizo Wizara ya Nishati, awataka kuendelea kuboresha maonesho ya wiki ya nishati, aipongeza wizara kwa utulivu na hali ya umeme nchini. Habari katika ukurasa wa tatu. Jeshi la polisi kumchunguza DED Mafia aliyetenguliwa na Rais Samia. Habari katika ukurasa wa tatu. Miaka 60 ya uhuru, Dr. Mpango awapa maelekezo ya msingi vijana. Habari katika ukurasa wa pili. Mheshimiwa Katambi aweka wazi maono ya Rais Samia kwa vijana. Habari katika ukurasa wa tatu. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni dabi ya Aziz Ki Chama, rekodi za Jumamosi za ibeba Yanga, Gamondi atamba, macho yote kwa Ayubu Simba mzuka mwingi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika mabao ya kushinda Yanga ni 52, ya kufungwa Yanga ni 11, wakati mabao ya kushinda Simba ni 40, ya kufungwa ni 19. 39 ni idadi ya mechi ilizoshindana Yanga katika dabi za ligi kuu bara tangu mwaka 1965 ikipoteza 32 huku michezo 40 ikiisha sare 47 miaka iliyopita tangu Abdallah Kibaden alipofunga hat-trick wakati wa Simba ikiua Yanga 6-0 mwaka 1977. Gazeti hili limeandika Ahmed Arajiga ndio mwamuzi wa mchezo huo, dabi yake ya 4. Gazeti hili limepambwa na vikosi vya Yanga pamoja na Simba, Simba ikiwa katika mfumo wa 4-2-3-1 chini ya kocha Benchika, wakati kikosi cha Yanga nacho kipo katika mfumo wa 4-2-3-1. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika kombe la FA leo Jumamosi ni nusu fainali Manchester City dhidi ya Chelsea, mchezo unapigwa saa 1 kamili Wembley. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba kisasi, Yanga ubingwa. Mabingwa wa Tanzania bara Yanga watakuwa wenyeji wa mpinzani wao Simba kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Changalawe amdunda tena Misri, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nahodha wa kikosi cha Faru Weusi Ngorongoro Yusuf Changarawe amefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali baada ya kumchakaza mpinzani wake Abdel Gawad Arabi Salah kutoka Misri kwa pointi 5-0 katika mashindano ya Nelson Mandela Afrika ya Kusini. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Mwana FA sijaacha muziki, habari katika ukurasa wa 21. Arsenal Liverpool mchuano mkali EPL, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Yanga Simba ni mechi ya kisasi. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani.
Kumekucha ligi ya Muungano, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pambano la Yanga Simba, utamu upo hapa, habari katika ukurasa wa 12. Asha Boko aipa ushindi Yanga Sports Club, habari katika ukurasa wa 21. Yanga Simba za muibua Mona Lisa, habari katika ukurasa wa 21. Man City Chelsea kazi ipo, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Uhuru kweli daima. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika tambo za Gamondi Matola kumalizwa kwa Mkapa leo jioni ni kwenye dabi ya Kariakoo. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC yazidi kujiimarisha, yasajili beki kutoka Mali. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanahabari. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.